Aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake,
Unachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake. Anasema sana. Subiri kwanza, rudia hapo juu tena. Maana wale
maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
wafananishwe na mfano wa mwana.
wafananishwe na mfano wa mwana wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mwana wake. Mwana wake nani? Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa analenga nini maneno alipokuwa anaongea Mtume Paulo? Alichokuwa analenga ni kusema kuna wako watu walishachaguliwa tangu wangali walipo tumboni mwa matumbo mama zao, tangu walipokuwa katika viuno vya wazazi wao, walishawekwa wakfu walipokuwa matumboni kwa sababu ya kazi. Sio hivyo tu, lakini pia wawe sehemu ya wana wa Mungu kama Yesu Kristo alivyokuwa, ili wafanyike wakilishi wa Mungu katika uso wa dunia. Ndio maana Kristo alipokuwa duniani alichokuwa anafanya ni kuwakilisha mbingu. Na umekuja katika ulimwengu wa damu na nyama, na bado uko mahali hapa na umeokoka. Lengo ni kuwa mwakilishi wa Mungu aliye hai.
Amen.
Usiyesema amina ni mchango mkubwa sana, tena kama kienyeji unatunguri hapo ulipo. Bwana asifiwe sana kwa Mungu.
Amen.
Bado mseme eh? Okay, tutaelewana tu. Anasema kwa maana wale aliwajua tangu asili. Aliwajua tangu asili. Muulize mwenzako, hapo ulipo unajulikana kweli? Ndio namuuliza kweli hivyo. Ndio namuuliza kweli hivyo. Ndio namuuliza kweli hivyo. Ndio namuuliza, muulize basi.
Ulipo unajulikana kweli?
Unajua mtu anaweza kuwa hajulikani tu. Sasa anapoongea ni kama hajulikani. Muulize tena kwa nguvu.
Hapo ulipo unajulikana kweli?
Muulize tena kujibu.
Hapo ulipo unajulikana kweli?
Akuji anasemaje? Hajulikani wapi? Mwambie nijibu. Mwambie nijibu, unajulikana wapi wewe? Kama lozi ya kujui vipi kuhusu? Ninaongea kidogo. Twende kwa haraka kidogo. Twende mbele.
Okay. Ili yeye mzaliwa wa kwanza.
Ili yeye mzaliwa wa kwanza, kwa maana nyingine pia wote waliomkimbilia Kristo walifanyika wazaliwa wa kwanza.
Amen.
Kwa sawa eh?
Amen.
Walifanyikaje? Wazaliwa wa kwanza, manake warithi, watawala, wenye maamuzi, wenye kujiamulia wapi waende, wapi wasiende.
Amen. Amen. Amen.
Endelea.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi,
miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili,
na wale waliochagua tangu asili au akawaita, na wale aliowaita hao akahesabia haki, na wale waliohesabia haki pia hao akawatukuza.
hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Ask your neighbor, muulize, umehesabiwa haki? Mjibu basi, afu mjibu. Hamjibu. Mimi sijasema sema damu ya Yesu Kristo, nimekuuliza umehesabiwa haki? Cha msingi ndio au hapana? Tupo sawa eh? Bwana ulibaka? Nilibaka kwa sababu nilikuwa na hamu. Nilibaka. Tupo sawa kwa Mungu eh? So utaweza kutoa sababu. Jibu swali. Ulibaka? Yes, nilibaka. Uliiba? Yes, niliiba. Sio niliiba kwa sababu nilikuwa na njaa. Hatuhitaji sababu.
Amen.
Tunahitaji jibu.
Amen.
Kwa sababu Mungu, unahitaji nini?
Jibu.
Jibu. Mume zako mimi nimechaguliwa. Unavyoongea haki ya Mungu, madhabahu ile ndio kushughulikia nayo. Maana na uchungu hujajua tu. Mume zako mimi nimehesabiwa haki na nimechaguliwa. Kumbe bado mshikamano unaongeza wote. Bwana asifiwe sana. Mume zako ongeza sauti kidogo.
Nyimbo ya kuchaguliwa. Unaanza kujitungia hapa, nimechaguliwa. Bwana asifiwe sana. Anasema wale aliowajua tangu asili aliwachagua na akawaita akawafanya kuwa wana. Tupo sawa eh? Akawafanya kuwa wana wao miongoni mwa Kristo Yesu. Tangu ulipogeuka na kumpa Yesu maisha, mbinguni haikuoni kama mtoto wa Kisukuma.
Amen.
Sijasikia amina.
Amen.
Haikuoni kama mtoto wa Kijaluo.
Amen.
Haikuoni kama mtoto wa Kihehe.
Amen.
Haikuoni kama mtoto wa Kinyiramba.
Amen.
Haikuoni kama mtoto wa Kimuru. Haikuoni kama mtoto wa Kichaga. Inakuona mwana wa mbinguni aliyekubali kumpokea Yesu Kristo. Huhesabika ni mwana wa mbinguni. Ni mwana wa mbinguni. Ni mwana wa Mungu aliye hai. Ni mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie mwenzako mbingu inakujua vyema kuliko unajua wewe.
Amen.
Haleluya. Jana niwafundisha habari ya sauti.
Amen.
Hata jana anawafundisha issue ya sauti kidogo. Tupo sawa eh?
Amen.
Jifunzeni kusauti.
Amen.
Unamfuata taratibu, unamfuata binti. Binti. Unasema sasa. Sasa unasema nini? Sio umeelewa? Dada simama, unafika pale. Unajua mimi. Kwa hiyo sasa. Sio kama unanielewa. Sijui kama unaelewa ninachokiongea. Natamani akili yako ifunguke.
Amen.
Tupo sawa kwa Mungu. Biblia inasema watu wapige vinanda, wapige na makofi nyuzi 10, wamshafungue vinywa vyao, wapige vigelegele kumshangilia Mungu.
Amen.
Biblia inasema katika hiyo ndipo Mungu hujifunua katikati yao.
Amen. Amen.
Nimechaguliwa, umesema nimechaguliwa. Haleluya.
Amen.
Umesema nimechaguliwa. Nina haki ya kumwita Mungu, na haki ya kumwita baba yangu, na haki ya kumsogelea Bwana kwa sababu nimechaguliwa.
Amen.
Rudia andiko mstari wa 29.
Mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili,
Maana wale waliojua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wake.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza.
Awe mzaliwa wa nini? Kwa tafsiri nyingine, watu wakiona wamuone nani?
Yesu.
Amuongee vizuri eh? Watu wakiona wamuone nani?
Yesu.
Tuko sawa eh?
Amen.
Wewe unavyoishi kwa sasa, hivyo unamuona Yesu kweli? Msiseme tu amina, muelewe kitu kwanza. Niambieni, unapoishi saa hizi, wanamuona Yesu kweli? Wanamuona nani? Shangazi yako kijijini eh? Bibi yako eh? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ili wafananishwe na Yesu. Nani wafananishwe na Yesu? Manake mataifa wanapoangalia ninyi waone